Kama ukiona wewe ni mtu ambaye kila jambo unalofanya halifanikiwi, kila unalokuwa unalianzisha wewe halifiki mwisho. Jambo lolote unalokuwa unalipanga kwenye maisha yako, unapanga kuanzisha biashara ujue itakufa, unapanga kuingia kwenye ndoa ujue itavunjika, unapanga kufanya jambo lolote ambalo la mafanikio au ambalo unaona litakusaidia wewe kwenye maisha yako, basi huwa linaishia njiani, halifiki mwisho. Leo somo hili linakuhusu sana, sikiliza kwa makini. Leo nakwenda kukueleza dawa gani utakayotumia itakayokusaidia kwa wewe ambaye unafanya mambo haufanikiwi, ukifanya jambo halileti matokeo mazuri, chochote utakachokifanya kwako hakionyeshi matokeo wala hakifanyi kazi yoyote. Kwa jitihada kubwa unaweza kuwa unazionyesha, lakini bado hauoni mabadiliko yoyote kwenye maisha yako. Na dawa ndo hii inayokuja kukueleza hapa. Kwanza kabisa, kabla haujaendelea kuangalia video hii, kama ni mgeni, tafadhali usisahau kubonyeza hilo neno hapo subscribe ambalo litakufanya uwe unaona video kila nitakapokuwa nina post. Kwa hiyo hitaji lako utakalotakiwa kuwa nalo leo kwenye kwenda kufanya dawa yetu hii, utatakiwa kuwa na maganda ya mayai. Yaani yai umeshalipasua, umeshatoa yale umeshatoa, utaweka pembeni, kisha kinachotakiwa yani kwenye hili somo, kwenye hii dawa ya leo unatakiwa kupata maganda ya mayai. Kama unavyoona kwenye picha hapo, haya ndo maganda ya mayai ambayo utatakiwa kuwa nayo. Unatakiwa kuwa nayo kiasi kama hicho tu, yani yasiwe machache wala mengi sana. Unatakiwa kuwa na maganda kama hayo hapo unayoona kwenye video yako. Utatakiwa kutafuta mayai. Mayai sio lazima ukatafute kwamba ukatafute watu ambao wameshapasua. Unaweza ukanunua hata wewe mayai dukani ukayapasua, ila ukahifadhi hayo maganda kwa ajili ya haya matumizi ambayo nitakuelekeza hapa. Hitaji lingine la pili, utahitajika kuwa na chumvi. Na chumvi yenyewe hii ni chumvi ya mawe. Kuna mtu atakuja tena atauliza chumvi ya kawaida haifai. Nimesema chumvi inayofaa kufanya zoezi hili ni chumvi ambayo ni ya mawe jamani. Utakapopata mahitaji yako haya mawili, utakachotakiwa kufanya sasa baada ya kupata mahitaji yako, utatakiwa uchukue yale maganda ya mayai na utatakiwa uyatwange. Utayatwanga au kuyasaga kiasi cha kwamba uwe ni unga kama unavyoona kwenye video hapo. Yaani uwe unga kabisa, yawe yametwangika vizuri, yawe unga mlaini kabisa. Utakapokuwa umepata ule unga wako wa majani wa maganda ya mayai, utatakiwa uchanganye na ile chumvi yako ambayo nimesema chumvi hii iwe chumvi ya mawe. Utakapokuwa umechanganya na chumvi, utatakiwa uchote kidogo na kuweka kwenye maji. Utaweka kwenye ndoo ya maji. Hakikisha maji yako yawe maji masafi kabisa ambayo umechota kwenye bomba, hayajaingizwa mikono, yani ni maji masafi. Kisha utachukua ile chumvi na maganda kidogo tu, kiasi tu cha kama kijiko kimoja, utatia kwenye ile ndoo yako ya maji. Unaweza kuwa umeweka kama muda wa asubuhi. Kisha utatakiwa uiache mle mpaka muda wa usiku, ambapo usiku utatakiwa uchukue maji yale na utatakiwa kuyaoga. Kama tunavyojua yai lina uwezo mkubwa wa uumbaji, kwa sababu kwenye yai ndipo panapotoka mtoto yule wa kuku. Kwa hiyo yai lina nguvu kubwa sana la kufanya wewe uweze kuanza vitu vizuri na vikaisha vizuri, na nguvu kubwa sana ya uumbaji. Kwa hiyo itafanya wewe ambaye unafanya jambo lolote linakwama halifiki mwisho, basi litafika mwisho. Wewe ambaye unafanya mambo yanakwama, basi mambo yako yataanza kuwa mazuri. Kwa hiyo utakapochukua yale maji yako, utakwenda kuyaoga yale maji, na wakati unaweka ile dawa kwenye maji, huo ndo wakati wa kunuia. Na kunuia utanuia kama ifuatavyo, kwamba mimi Seven Beauty ninanuia kusafisha mwili wangu, kuondoa nuksi zote, mikosi kwenye mwili wangu. Ninapokwenda kuanzisha mambo yangu, mambo yangu yawe yenye kutimia. Ninapokwenda kuanzisha biashara, yaani unatanuia sasa ile mambo yako ambayo unayataka, huku wakati unaweka ile dawa kwenye yale maji ambayo utakwenda kuogea. Kisha baada ya hapo utakwenda kuoga. Muda mzuri nimesema kuoga ni usiku. Na kwa wewe ambaye unataka kuanzisha jambo lako lolote, unataka kuanzisha biashara, unataka kwenda kwenye masomo, yaani unataka jambo ambalo ni jipya kwenye maisha yako unataka kulianzisha, basi unaweza ukafanya hii dawa ili kwenda kulianza hilo jambo liwe jambo ambalo litakuletea mafanikio mazuri, au utalianzisha na mwisho litakuletea matunda. Unaweza ukafanya pia hivi nilivyoelekeza hapa. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uweze kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.